Katika viwanja vya Kabwe hapa jijini Mbeya, ambapo hii leo inashuhudiwa mgombea wa kiti cha urais wa chama cha CCK David Daudi Mwaijojele anafika hapa ili kunadi sera za chama chake.
Uongozi wa Chama cha Mapinduzi wanalilia kushikilia kata pasipokuwa na haki maalum, wanawakata viongozi wa chama cha CCK pasipo kufuata utaratibu wala kanuni za sheria za uchaguzi.
Serikali ya CCK itatoa viwanja bure nchi nzima, kila mwananchi ana kiwanja. Mali itatoa CCK, vijana wote wajaze dunia zani, watoto sasa wanaweza kuja mjengojani. Tutaweka ambulance kila kona ya nchi, unapiga simu tu kidochi, tayari ambulance inakuja kukuchukua. Gharama zote za kuzaa, vifaa vyote vya uzazi, serikali ya CCK tutagharamia.
Lakini vijana nimeambiwa mnashindwa kuoa kwa sababu hamuna mahari. Basi serikali ya CCK tutasimamia harusi za vijana wanaotaka kufunga ndoa, kwa sababu nataka tuweke mambo sawa.
Swala la ukosefu wa ajira kwa vijana ni miongoni mwa ajenda za kudumu, lakini kulingana na mgombea kiti cha urais David Daudi Mwaijojele amewapa neema.
Tunaenda kujenga soko kubwa sana hapa Mwanjelwa, soko la historia, soko la shangwe ambalo hakutakuwa na mtu yeyote wa kumnyanyasa mtu. Alafu nimepata habari pia kuna matozo ya ajabu ajabu, kuwatoza watu ushuru wa ajabu ajabu. Nasema serikali ya CCK itaweka kamati ya kudhibiti wajanja wajanja wanaochukua ushuru na tozo za ovyo ovyo.
Namwombea Mungu aendelee vizuri na kampeni zake, akipita au na wengine yoyote atakayepita, basi atuletee katiba mpya. Wa Tanzania tunahitaji katiba mpya.
Katika soko letu hili la Kambwe ametuahidi kwamba atatujengea soko la kimataifa, na katika sehemu zingine za usafiri, kwa mfano kama ndege, treni, kwenye masuala ya mwendokasi atakwenda kuweka ushindani mkubwa.
Kakuru Msimu, Mbeya.
FM. Kutoka.